Mwenzenu ni msafiri, japokuwa si kafiri, kwenye hii moto kari nabaki kutahayari, vituko vinavyojiri kadhia kwa washitiri,
Enda alafu tuende kufungua.
Huyu mzee kitu cha kwanza katika maisha, huyu mzee mimi namwamini.
Basi kama unamwamini hata mwenyewe
Jichunge.
nabaki kutahayari, vituko vinavyojiri kadhia kwa washitiri, japo safari muhimu natamani kufika.
Kama umeona mzee huyu mzee bwana, jambo letu limeisha. Yaani hakuna jambo lolote ambalo litapinda hivi. Lugha anaipata vizuri.
au sio? Basi sawa.
Leo jambo letu limeisha.
Au sio?
Karibu.
Tumeita ni nani?
Pita mpaka ndani.
Odi tena.
Karibu tena.
Asante.
Assalamu alaikum.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Sasa mzee, sasa mimi na mwenzangu hasa mimi
Ndio.
kidogo nimepata mwenzangu na nataka kuoa na kuna mwanamke ambaye
Unataka kuoa?
Mzee, huyu rafiki yangu amepata mchumba kwenye mitandao, kapata mchumba wa Kiarabu.
Anataka kuoa.
Unasema anatokea wapi?
Masaki.
Masaki. Sasa mchumba wa Kiarabu akamwandikia barua. Hii barua umeona?
Mchumba wa Kiarabu Masaki.
Sasa
Ngoja kwanza. Si kila unachokiona kwenye mtandao ni mtandio, na si kila mtandio unafaa kujitanda. Tukubaliane kwanza.
ni kweli kweli. Lakini sasa sisi tumepewa hii barua. Najua kabisa hii barua ni nzuri kwa ndugu yangu, na kwa sababu alishaongea naye tokea hapo awali kwamba yeye aende akajitambulishe kwao. Sasa kama andikia hii barua, hii barua ilivyoandikwa hapa imeandikwa Kiarabu.
Na sababu hasa iliyofanya mnichague mimi kuwasomea hiyo barua,
Hapo hapo. Mimi sababu ya kwanza rafiki yangu alikuja. Amekuja na barua ya Kiarabu. Mimi nikasema kuna mzee huwa namuona anaenda msikitini mara kwa mara. Nikasema huwezi kwenda msikitini kama hujui Kiarabu.
Ya.
Na pia mzee kanzu, huwezi kuvaa kanzu kama hujui Kiarabu.
Imeisha hiyo.
Umeona? Mimi nikasema kabisa, nikamwambia ndugu yangu jambo hilo limeisha. Tukienda kwa mzee fulani atatusaidia kwa sababu yeye anashinda na kanzu kila siku.
kwa hiyo kilichoniponza mimi kanzu.
Ndio.
Sawa, lete hiyo barua. Hii nitaiacha hapa, naingia ndani, ila maji yangu naondoka nayo. Mnisubiri sawa?
Sawa.
Tuko mikono salama. Limeisha hiyo. Wewe ni rafiki mzuri.
Akili kichwani, nachokifanya mimi hapa sasa nakusaidia wewe. Najua ukipata mtoto wa Kiarabu, mimi basi na mimi nachukua wengine kwa sababu wale wanaishi huko.
Unajua?
Siwezi kukosa hapo.
Unajua wewe rafiki yangu na akili tunapasiana.
Lazima hapo. Lazima uchukue na mimi nichukue. Kwa sababu najua lazima utampigia kampeni ndugu.
Sasa vijana,
Naam.
Naam mzee.
tunafanya zoezi la kusoma barua. Kuna masharti hapa, simameni.
Anaelekea kuoa ni huyu mzee wangu.
Pendeza.
Pendeza kweli. Na mimi.
Yangu vaa, inaweza kuwa ndo baraka zenyewe hizo kwenye masuala ya kuoa. Hizi ni baraka ndogo ndogo hizi.
Kabisa. Unajua wazee wetu wana akili sana.
Yaani ana akili kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza kabisa Waarabu wanapenda kanzu. Sasa hapo kama unaoa na uchebe wako
Wana.
unakula dufu.
Sawa. Barua yenu hii hapa.
Ndio.
Nani alikuwa ameishika mwanzo?
Mimi hapa.
Ndio.
Kama kanzu inasoma barua, nendeni kwenu mkasomee kwenu. Tokeni. Hamtaki kuondoka?
Lakini
Hamtaki?
Lakini mzee,